Rais wa Marekani Donald Trump ameigusa Tanzania kutokana na kauli yake. Wengi wameamini kuwa huenda kuna rasilimali ambazo anazitamani kuja kuzichukua hapa Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Tukamsikilize alichokisema.
Kenya and Tanzania, and this was a
Moja kati ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa Tanzania alinukuliwa akisema kwamba kwa sasa ni kama ukoloni unataka kurudi Tanzania katika hali ya kinyonyaji zaidi kwa namna moja ama nyingine. Hapa nipo kukufafanulia moja kati ya mawazo ambayo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa na kiuchumi nchini Tanzania wameyajadili. Hii ni Afro Media TV, ni kukumbusha usubscribe kama hujafanya hivyo, ulike video zetu, utoe maoni yako na ushare kwa marafiki zako. Asanteni na tuianze. Kutokana na kauli hiyo, imeonekana kama Donald Trump ana mpango wa kurejea nchini ama katika bara la Afrika, hasa katika sekta ambazo zinahusisha mambo ya rasilimali za asili. Rasilimali hizo ni kama madini, ardhi na uwekezaji wa viwanda. Kwani tumeona hadi kufikia sasa moja kati ya taifa ambalo lina attention kubwa na Afrika ni taifa la China. Wachambuzi wamehusisha suala hili na kipindi cha zamani cha ukoloni ambapo tunaona ulifanyika mkutano wa Berlin kuhakikisha kuwa nchi za kibeberu zinagawana mataifa ya Afrika kwa ajili ya shughuli za kinyonyaji. Wakaenda mbali na kutolea mfano kuwa Afrika inapangwa kugawanywa katika mataifa makuu matatu, wakataja Marekani, China na Urusi, ambapo wakasema wababe hao wakubwa wa dunia kwa sasa hawana mpango wa kugombana kuhusu Afrika, bali watakaa chini na kujua kwamba huyu atachukua rasilimali za taifa hili na huyu atachukua rasilimali za taifa hili bila kuingiliana. Na hiki wamekitolea ufafanuzi na ziara za rais wa Marekani na mataifa makubwa, kwani tunaona katika kipindi cha mwaka jana mwishoni na mwaka ulipoanza ilifanyika ziara ya rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo alienda Marekani na kuonana na rais wa Marekani Donald Trump. Vile vile tunaona kuwa katika kipindi cha mwezi wa 5 mwaka 2026 Donald Trump alitangaza ziara kubwa nchini China, na kwa taarifa za hivi punde ni kuwa yupo nchini China katika kujadili mambo mbalimbali. Wengi wamehusisha masuala hayo kutokana na vinavyoendelea katika mataifa hayo makubwa kusaka nguvu ya ushawishi katika mataifa mbalimbali duniani. Na sasa wanaona kwamba kama Afrika ni zamu yetu sasa kupata ushawishi kutoka mataifa hayo makubwa moja kwa moja. Kingine pia walieleza kuwa matukio mbalimbali ya viongozi kutoka mataifa hayo makubwa yamekuwa yakiendelea kwa kasi nchini Tanzania, kwani tunaona mwanzoni mwa mwaka 2026 balozi wa nchi ya Israel ambaye alikuja Tanzania kuhusu miswada mbalimbali ya kimkataba kuhusu ushirikiano wa mambo ya kilimo. Vile vile tunaona nchini Kenya, Rais wa Ufaransa Macron amefanya ziara, na si Kenya tu, ameenda katika mataifa mengi Afrika ikiwemo Ethiopia, Afrika Kusini na Zambia. Vile vile tumeona nguvu kubwa ya ushawishi kutoka kwa mataifa kama China na Urusi, kwani tunaona hata China wenyewe na Urusi walileta mabalozi wao na mawaziri wao wa masuala ya mambo ya nje ya nchi. Walitembelea nchi kama Tanzania, Uganda, Kenya na hata Rwanda. Swala hili limewasha taa kwamba kuna kitu si cha kawaida ama cha kimkakati juu ya bara la Afrika, na wengi wameonya kuwa wakubwa wao watatumia mbinu mpya kuitawala tena Afrika kwa nguvu kubwa, kwani mpaka sasa Afrika inatawaliwa kwa kitu kinachofahamika kama ukoloni mamboleo. Hii ni makala kutoka Afro Media TV. Kama unahisi imekusaidia basi bonyeza button ya like, shusha komenti yako, subscribe kwa unaowafahamu na usiowafahamu.
Asante kwa kuwa nasi na kwa elimu.